Hayo tu ndio mimi nataka kila mtu asimame, watu wote wasimame, abantu bosi wasimama.
Watu msimame, watu msimame.
Ungaleni moyo yenu leo kutubu utoke kwa ujinga. Ya kwanza ni ujinga, tubu hapo yote. Ujinga uondoke kwetu, kuanzia watoto hadi wazee. Haleluya, haleluya. Sikia mimi. Ya pili, fitina ambaye inaharibu kanisa, tuondoe leo. Ondoa fitina kabisa. Haleluya, haleluya. La mwisho ni hii. Watu wengine wanafikiri ni werevu kuliko wengine. Namna hiyo tubu ujinga hiyo inasaidia kwa watu wengi. Toka kabisa hapo ndani. Haleluya, haleluya, Bwana wote. Ya mwisho ni fitina ya kupigana ndani ya kanisa. Haleluya. La mwisho yangu ingine hiyo Mungu atamalizia. Maana Mungu najua jinsi yeye anafanya kazi hapa. Amefanya vizuri kabisa kuokoa area hii. Usifikiri nyinyi ni watu wa Kabras, nyinyi ni watu wa Mungu. Kama nyinyi nasifu jina ya Kabras bila kusifu Yesu Kristo ya Daudi, nyinyi napotea. Sifu tu Yesu Kristo ya Daudi Paulo na Profesa John Meresa Kibor. Haleluya. Maana maneno alisemekana leo hapa maneno muhimu. Huyu baba wetu nyinyi naona mbeleni yetu hapa leo, jina lake ya kufanya kazi hii alikuja mwaka wa 1945. Kabla hata mama yake hakujulikana ni nani, jina yake inasaidia duniani kwa Roho Mtakatifu. Atazaliwa mtu kuitwa John, ndio ataongoza Israeli nyuma ya baba Daudi Paulo. Ni muhimu au si muhimu? Kama wewe bado na ujinga, toka kwa ujinga. Wacha mimi naomba. Ewe Jehova Mwenyezi Mungu Baba, wewe ndiyo Mwana na Roho Mtakatifu. Ulisuka nchi ya Kabras ambaye alichagua mtu mmoja kwanza, naitwa Sitanda. Ndiye ametembea hapa kama kuna Waisraeli, lakini wewe uliona hao wote watakuja. Leo ulitambua maneno yote. Kwa sababu hiyo, okoa watu wako. Kila mmoja apate moyo ya Roho Mtakatifu. Wapate kuokoka kutoka leo. Kwa siku ya leo wapokee Roho Mtakatifu ambaye aliingia kwa Daudi, tena anaingia kwa Mama Rebeka, tena anaingia kwa Profesa John Meresa, asili ndani ya watu. Wagonjwa wapone, ujinga uondoke.
Vita uondoe.